Dawa umepata lini Mike? Umechukua lini dawa? Dawa umechukua lini?
Nimechukua muda mrefu sana.
Muda mrefu sana.
Ndio.
Kesi yako ina muda gani?
Ina miaka 3.
Ina miaka 3.
Ndio.
Okay. Toa sasa niambie. Umechukua kwa waganga wangapi?
Waganga wengi sana mtumishi.
Eh?
Waganga wengi sana.
Wengi.
Wengi.
Sasa ulikuwa unachukua hizo dawa kwa ajili ya nini? Ushinde au?
Kwa ajili ya kushinda, pia kwa ajili ya kinga.
Eh?
Kinga kwa ajili ya kinga, afu na kwa ajili ya kwenda mahakamani.
Na kwenda mahakamani.
Ndio mtumishi.
Ya kwenda mahakamani kwa wapi? Sasa ndio maana nashauri mahakimu muokoke.
That's why we advise judges to be saved.
Nyingine ya kwenda mahakamani hii hapa.
There is the other medicine here used once it's going
Nyingi tu mtumishi.
Eh?
Zipo nyingi, hizo za makaburini, zipo nyingi.
to the
Za makaburini.
Ndio.
Ya ulikuwa ukienda mahakamani unafanyaje?
Nachukua nachanganya na vingine humu, naweka kwenye maji kisha tunaoga asubuhi tunapokwenda mahakamani.
Eh? Ah, mnapoenda mahakamani mnakuwa mmeoga dawa. Okay. Eh? Ndio hii sasa au?
Ndio hiyo.
Hii na hii unachanganya.
Na hii pia ndio mchanganyo.
Na hizi
Zote hizi. Pamoja na hii hapa.
hii ni ilizi.
Sio ilizi, ila ni dawa iko katikati hapo.
Eh.
Nimeifunga na majani baadhi walinielekeza.
Walikuelekeza.
Ndio.
Kwa hiyo hata waganga pia wanachokifanya wanaelekeza.
Ndio wanaelekeza.
Wanaelekeza.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo imetoka kwa zamani.
Nimetoka kwa zamani mtumishi.
Ya shilingi ngapi?
Milioni 68.
Milioni 68.
Ndio mtumishi.
Kaka. Kwa hiyo sasa wewe yani nikuulize swali sasa. Hicho ulichokamatwa nacho wewe sasa hutafanya tena, si ndio?
Sitofanya tena mtumishi.
Hutafanya tena.
Ndio.
Ulikamatwa na nini?
Nikamatwa na pembe za ndovu
Mapembe kilo ngapi?
kilo 11.
Okay. Sawa na meno mangapi?
Sasa na meno 4.
Maana ni tembo wawili.
Ndio.
Okay. Na hizi
Hii hapa ilikuwa ni hizi nilifunga ndani kwa ajili ya kukinga wachawi na mambo mengine.
chawi na mambo mengine. Okay. Sawa. Hapo umekuja kwa fundi, sema fundi.
Fundi.
Sema fundi mkuu.
come to the craftsman.
Sema fundi mkuu.
Fundi mkuu.
Wao wamefunga, sisi tunafungua. Okay, mlikuwa mnamuuzia askari bila kujua.
Tulikuwa tunamuuzia askari bila kujua.
Okay. Na huyu askari alikuja alikaa kwako pia.
Alikaa kwangu ndio. Siku 3.
Siku 3.
Ndio.
Kwa mkaanza kupanga mpango, hujui kama ni askari.
Tunaanza kupanga mipango nisijue kama ni askari. Na pia kabla ya kupanga mipango nienda kwa mganga wa kienyeji, nikataka nijue kwanza kuhusu huyu mtu, huyu ni mtu mwema au si mwema.
Okay.
Kana kama si mwema basi tufanye naye biashara.
Iko wapi dawa?
Nilienda kwa Mungu.
Akakwambiaje mganga?
Akaniambia huyu mtu ni mzuri, hana shida yoyote na yuko tayari kufanya biashara.
Kwa mganga naye pia alikuingiza mkenge.
Ndio aliniingiza mkeka.
Mara ya mwisho yule polisi alichukua hela akawa anafanyaje kwako?
Yule polisi alipokuja pale gesti, alikuja na hela, alilipa ile hela ya vinywaji ambayo tulikuwa ametuletea bili pale kama tunywe vinywaji. Kisha alipomkabidhi yule mshtakiwa mwenzangu akaja kwangu. Alipokuja kwangu akatoa shilingi 2000 moja mpya.
Mpya.
Mpya kabisa. Alianza kunipitisha mkononi, oh bwana mdogo, unaona hii hapa inachinja, unaona hii inachinja, inakata hii bwana mdogo. Lakini sikumjua kwamba alikuwa na maana gani.
Alikuwa anafanya hivi sasa kwamba hii inachinja hii.
Namna hiyo. Hivyo hivyo kama ulikuwepo.
Kwamba hii inachinja bwana mdogo.
Hii inachinja bwana mdogo.
Wewe ukasema.
Sikumjibu chochote. Nikaa kimya.
Kwa hiyo baada ya kugundua kama ni askari ni wakati tayari mko mikononi.
Baada wakati tukagundua kama ni askari, baada ya kuwa tuko chini ya ulinzi.
Umekaa mahabusu muda gani?
Nikaa mahabusu mwaka mmoja.
Magereza.
Mwaka mmoja. Na ukiwa nyumbani kwako sijui kuna mzigo, kuna begi lake akakwambiaje pale?
Wakati tuko naye nyumbani ile siku ya tatu ambayo ndio siku ya pili kwenda ya tatu, aliniuliza maswali ambayo siwezi hata kuyatambua. Aliuliza, bwana mdogo, hilo begi nimeweka hapa, umeona kutoka nimeliweka na siku ambazo nimekaa hapa sijaona kama una tabia ya kuweza kukagua kagua vitu vya mgeni akifika nyumbani, lakini mbona ni mtu mwema.
Yeye sasa anakwambia wewe ni mtu mwema
Yeye ananiambia mimi, wewe ni mtu mwema, yani sijapata kuona. Maana ile begi kama muda mrefu hapa, na hata wewe hujapata kujua kama humu ndani kuna nini, mimi ni nani, hilo begi hilo, kwamba mimi ni nani na nimekuja kuja vipi hapa pako hujui, lakini asante kwa ushirikiano wako.
kwenye begi. Hapo wakati anakula chakula chako.
Ila hapo anakula chakula changu na tulikuwa tunajipikia. Mimi wakati nilikuwa sina mke.
Alikuwa analala na mtoto wako yupi? Yupi wapi mtoto wako?
Huyu hapo.
Ndio alikuwa analala naye chumbani kwake.
Nilimwacha nalala, tuligonga bia kwanza moja moja mbili.
Yeah.
Mimi safari mwenzangu kushtua.
Okay. Store ya kusua hiyo. Hapo kuna mzigo. Alipoenda kulipa bili.
Alipoenda kulipa bili akarudi, aliporudi basi mpelelezi akaelekeza akasema basi tuende tukafanye biashara.
Wewe sasa macho yameanza.
Mimi hapo nishaanza kuingia hofu kwamba mbona moyo umekuwa mzito. Basi mwenzangu akanitaka kwamba twende wote tukafanye biashara. Mimi nikasita, nikasema hapana, mimi nitabaki kulinda hapa kwanza, niangalie hali ya usalama hapa, kama kutakuwa kuna chochote nakushtua kwa SMS. Basi wakaenda. Walipoenda kama dakika mbili, mshtakiwa akaja mbio.
Sasa wa kwanza.
Mshtakiwa huyo namba moja akaja, bwana mdogo, vipi, mbona umekaa hapa? Mimi nimekaa na kusubiri. Nikasema hapana brother, mimi nimekaa hapa naangalia kwa sababu hali ya mazingira sina imani nayo sana, sielewi.
Sielewi.
Ah, twende yule kule si vipi nini? Nikasema basi hamna neno, basi twende. Akatangulia mbele, mimi nika. Nilipofika mle ndani kwenye kile chumba husika cha kufanyia biashara, nikaangalia chumbani, maana ilikuwa ni self, una choo humo na sehemu ya kulala. Nikamuuliza mshtakiwa, huyu muhusika ambaye nataka tumfanyie biashara yuko wapi?
Yuko wapi?
Ah, akasema nilimwacha hapa hapa, alikuwa anaongea na simu. Nikasema hapana, umefanya makosa kumwacha ongea na simu. Maana hizi biashara huwezi ukafanya mtu simu ikiwa open. Hawa anaongea na mtu hairuhusiwi kabisa.
Tunafanyaga hizi biashara tunazima simu.
Unafanya biashara kisha mnamaliza biashara, baadaye kisha kila mtu ana cha kwake, kila anaondoka na kwake, na simu unaweza kuwa open nayo.
Kila mtu anaondoka na simu yake.
Basi kidogo muda siku nakuta jamaa huyo anakuja, bwana mdogo anachangamkia. Huyo jamaa ni wa asili ya Mchaga. Oh, bwana mdogo vipi? Ah, sasa nimeshakuja, basi tuingie tufanye biashara. Nikasema sawa. Basi tukaingia, tulipoingia ndani, mimi yeye alikuwa kwanza ambaye ni mpelelezi, mimi nikawa pili, jamaa akawa watatu, mimi mshtakiwa namba moja. Tukaingia. Basi huyu mpelelezi akasema funga mlango. Jamaa akafunga mlango, ambaye ndio mshtakiwa namba moja. Alipofunga mlango, jamaa akasema funga kabisa na nani? Na kitasa kabisa.
Na tasa.
Mimi nikashtuka, nikasema tena kitasa. Kimoyoni hapo sikusema kwa sababu kwamba hapa ndio tumeshaingia choo cha kike. Basi akafunga kwanza mpaa, alipofunga mpaa, baadaye akafunga kitasa.
Akafunga.
Nikasema Mungu wangu, hapa ndio tumeisha. Nikasema hapa ndio tumeisha, yani tumeisha, tunaenda jela hivi hivi. Kweli muda sekunde ndio wameshaanza biashara imeanza kupima pima nini, jamaa anakuja na alikuja na mizani moja ya kupimia. Kaanza kupima pima, mara anainua mzigo, apime hata vizuri, anaishika shika tu. Akaweka cha kwanza, akainua cha pili, maana vilikuwa vibegi viwili.
Vipendo viwili.
Akainua cha pili, akainua inua tu kama kumbe anavuta muda ili wale askari wazidi kutusogea kutukumbatia.
Jamaa zake waje.
Muda si punde tukasikia kokoko, hodi. Sauti ya mwanamke. Mimi nikashtuka, nikasema wewe unamkaribisha huyu ni nani? Akasema huyu ni Wa gesti nimwambie aje afanye usafi. Akasema kwani kuchafu ndani? Akasema nimwambie hapana, aje afanye usafi kwa hiyo hana shida bwana mdogo. Wewe tu ngoja aje afanye usafi. Nikasema hapana. Nikasema hapana bwana, umetuuza wewe. Wewe umetuuza, haki ya Mungu. Umetuuza kabisa, umetuangamiza. Akasema hamna, una wasiwasi tu, sijui nini. Nikasema lakini basi jamaa akafungua mlango. Alipofungua mlango teke mpaka ndani.
Wakaingia jamaa na mabuti.
Mshtakiwa akaingia mpaka na mlango chini. Hapo hapo chini ya ulinzi, lakini makofi, mabuti, virungu pale.
Vikaanza kutembea virungu.
Virungu vyanza kutembea mtumishi, kwa kweli siku sawa, na wala sikupata adhabu kama hivi kutoka nizaliwe. Sijawahi.
Ile adhabu.
Adhabu kali. Virungu hapana, sije kupigwa virungu. Lakini nilijuta kuzaliwa kweli kabisa.
Na pombe ziliisha kichwani.
Nilijuta. Mimi sikuwa sikulewa.
Ah, okay, ulistua tu.
Sikulewa maana nilistua. Sikulewa. Shilingi 200,000 tu ndio iliyoniweka matatizo mpaka leo hii hapa bado naumia. Ninahangaika mpaka leo hii.
Kwa hiyo ukamwambia yule bwana, wewe shetani mkubwa wewe.
Nikamwambia wewe shetani, ibilisi wewe. Kwa nini mdole wote utuambii kwamba labda vipi mpaka mimi sijui nini, anaomba tu msamaha kwa maskari, oh nisamehe, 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 sijui nini, mimi sijui nini, anajililiza pale uongo na ukweli, akasema huyu shetani huyu. Shetani wake.
Wakaanza kumpiga mwenzao.
Wakamzaba kibao, wakamtoa mawenge, maana kwa yeye analia, wakamtoa wenge la usoni. Akakaa kimya.
Walipiga kweli kweli.
Walimzaba tu kibao kimoja cha usoni huku cha kumtoa mawenge kama aonekane naye ni mwizi. Kweli. Lakini mimi moyo wangu hapana, nikasema hapana, huyu ni shetani. Hapo walimzaba kibao hadi kwamba naye inaonekana ni mtuhumiwa.
Walimpiga na mwenzao.
Alitembea kibao. Akakaa kimya.
Kwa hiyo mkaenda mahakamani sasa.
Mahakamani hatukwenda. Tulitoka hapo tukaenda kituoni. Kituoni kwenda kuchukuliwa maelezo. Lakini kabla ya kuchukuliwa maelezo tulikaa pale sisi, kuna sehemu kwa ukumbi pale chini tulikaa sehemu kuna kwa ukumbi. Tukiwa tunasubiri kwamba nini kinafuata. Mimi baadaye nilianza kumlaumu yule jamaa, yule ambaye ndiye mpelelezi. Nikasema sasa wewe bwana mkubwa kweli kabisa, nimekaa nawe nyumbani siku tatu. Tumekula wote, tumekunywa wote na mambo mengine tofauti mbalimbali. Leo hii alafu pia nilikuwa nimekuachia mtoto wangu yule pale, mtoto wangu ni mgonjwa. Huyu mtoto wangu mimi ni mgonjwa.
Ni mgonjwa huyo.
Ana ugonjwa wa degedege, ana miaka 10 mpaka sasa hivi hapa. Anasumbuliwa. Nilimwachia kwamba hao anamwangalia pale, na kama atataka kutoka basi atawasiliana na mdogo wangu ambaye ndio dada yangu. Ili kama atatoka basi amkabidhi bwana, mimi natoka, baba yenu aliniachia mtoto. Nilianza kumlaumu na kumpa, yani na kumlani vikali sana, kwamba wewe mtu mbaya sana.
Yeye akasemeje?
Nilipo alikaa kidogo, bwana mdogo, mimi unisamehe, haki ya Mungu, mimi naomba tu nikishatoka. Yaani nikitoka tu nienda kusaidia bwana mdogo natoka. Kwa hiyo kutoka alipotoka mimi nikachukua maelezo, akaja mshtakiwa namba moja, akachukua maelezo. Alipoingia yeye kwenda kuchukua maelezo, akapotea yeye moja kwa moja. Baadaye wakaja askari wakasema kwamba hili jamaa limeua huko Arusha huko na kesi ipo, wamekuja kulikamata hivi, tumelipeleka kwamba likajibia mashtaka huko liko na kuua.
Wamelitoa kweli, wamelichomoa kwenye kesi yenu.
Wamelitoa pale kwa maana yake wamelipeleka Arusha ikajibia mashtaka huko.
Wamelipeleka Arusha. Kumbe ameenda yeye amemaliza kazi.
Kumbe ameshamaliza kibarua chake na kama ni posho ashavuta, tukabaki sisi kwenye matatizo mpaka leo.
I say. Unataka Mungu akufanyie nini?
Nahitaji Mwenyezi Mungu anisaidie na nikomboe hata katika kifungo hichi ambacho ninacho. Naomba niweze kuwa huru kwa sababu ndio baba wa familia, nategemewa na mimi katika familia yangu.
Mtoto wako anaitwa nani?
Anaitwa Peter.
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 Peter. Peter. Unamkumbuka yule baba mliokuwa mnalala naye? Sura. Unamkumbuka?
Nilipokuwa nimekaa pale kwenye viti pale nyuma pale, wakati wa ibada inapoanza kwenye maombi, huyu mtoto wangu mgonjwa ule mchukua alikuwa ameanguka. Alipoanguka amekaa hapo akawa anajitafuna tafuna, maana akianguka anakaa, maana ule ugonjwa unapotaka kumshika anajitambua.
Anajitafuna, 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 baadaye unakuta anaanza anacheka cheka, anacheka cheka, baadaye unakuta anakuja ametulia.
Pale nini kimetokea?
Kilichotokea pale, mimi nimekaa niko huko
Na msifu Mungu.
na msifu Mwenyezi Mungu, akawa ananipiga mkono ananifanya hivi. Anasema baba, hilo begi unalikumbuka? Anasema hili begi sasa sijui hili begi sijajua. Amesema hilo begi baba unalikumbuka? Nikasema begi eh, nikasema hamna, mimi nikasema hamna shida. Akasema ah, tena kwa sauti kali. Yaani mimi ndio nilikuwa namsikiza, maana nilikuwa namwangalia mara kwa mara na matatizo alionayo. Baadaye akasema baba unalikumbuka lile begi? Nikasema begi eh. Akasema unalikumbuka? Nikasema a, silikumbuki. Akasema haya basi twende tukalale. Kwa hiyo akasema twende tukalale pale. Aliposema twende tukalale, nikasema haya.
Saa hizi mchana
Huu mchana manake ibada ilipoanza wakati wa maombi, kuna kufungua kipindi cha maombi.
yeye anasema mkalale
Yeye akasema twende tukalale. Baba aliposema lile begi unalikumbuka? Nikasema a, silikumbuki. Akasema haya basi twende tukalale.
kama mwanamke.
Kama tuamke manake sasa hapo mimi nimekazana. Aliposema twende tukalale, nikasema haya. Akawa amekaa kwenye kiti ameegamia. Usingizi umemchukua hapo hapo, yaani amelala wewe moja kwa moja. Baadaye akaja kushtuka.
Wewe kabla gani? Hebu naomba damu ya Yesu. Pana damu ya Yesu pale. Naomba damu ya Yesu pale, naomba damu ya Yesu, naomba damu ya Yesu. Naomba mbili, naomba mbili. Sijui lakini biashara ya uhujumu uchumi hiyo Mungu akusaidie.
I don't know about business.
Na kwa sababu kunywa damu ya Yesu. Shika.
The blood of Jesus.
Degedege itakupata tena.
Convulsions will not get again.
Mungu wa mbingu na nchi
God of heaven and earth, may He cleanse you
aende akakuoshe na akakufutie makosa yako katika jina la Yesu.
and delete your statement. In the name of Jesus.
Jesus. Amen. Inuka. Kuna nini tena kwenye begi humo? Hamna kitu. Naomba kutegemea na praise wawili hapo waende wakachome, nenda kakae. Nenda mkae.